Tumekanyaga hapa katika ardhi ya kijiji cha Mbwewe Voda. Hapa kuna ajali zinazokadiriwa tano za wanafunzi kufariki dunia. Tunakutana na wananchi wa kijiji hiki, wanaeleza nini chanzo cha ajali hizo na hatua gani zichukuliwe na vifo vingapi vimetokea kutokana na ajali hizo.
Changamoto inasababisha ajali nyingi kutokea katika kitongoji chetu au katika ukanda huu wa Mbwewe ni kutokana barabara imenyooka, kwa hiyo magari wanashindwa kuheshimu alama za barabarani. Madereva wengi wanakimbia kutokana lami, yani inakuwa haina vizuizi vya kusababisha watembee spidi elekezi. Isitoshe, madereva wanashindwa kufuatia alama za barabarani kutokana na jinsi lami ilivyo. Tukichukulia mwaka jana mwishoni, diwani wa Handeni alifiwa na mtoto, mke pamoja na mdada wa kazi. Baada ya hapo ikatokea ajali nyingine tena, kuna meneja wa benki, ila sijajua ni benki gani, alipata ajali pia na yeye hivyo hivyo akafariki. Kuna familia ya watu wanne walipata ajali pia katika barabara hii na eneo ni hili hili. Ukichanganya na matukio hayo na matukio mengine ya watu wakazi wa hapa, zaidi ya matukio 6 au 15, maana kuna wanafunzi zaidi ya watano au sita wote wamepoteza maisha kutokana na changamoto hii ya madereva kutoheshimu alama za barabarani na sehemu kutokuwepo na vitu ambavyo vya kusababisha spidi wapunguze. Tunamwomba Mama Samia kama kuna uwezekano barabara iongezwe sana na kuwekewa matuta, maana watu bado wanapita spidi kiasi kwamba hata akigongwa mwingine inaweza ikaleta maafa tena. Kwa hiyo tunahitaji bampi kubwa za kupunguza spidi.
Shida yetu tulikuwa tunataka tuta, tuwekee matuta ili tupate usalama wa watoto wetu. Toka tuanze kuomba matuta, watu waliogongwa sasa hivi takriban ni watu 16 na wanagongwa na gari za serikali. Hapa katikati waligongwa watoto watatu dabali, huko mbele huko kwenye laini waligongwa pia na mtu wa serikali ambaye anafanya kazi serikalini, ni mwalimu wa NST. Sasa jana yule mtoto alikuwa kwenye saiti yake ya kuvuka, ina maana yule aliyemgonga amemgonga akamuacha pale pale. Uzuri wake kilichotutia uchungu ni bora angetoka hapa akaingia kituo cha polisi, tungepata imani kwamba mwenzetu amefanya bahati mbaya, lakini aliamua kupita moja kwa moja akaenda kukamatiwa Kimange. Na tumehitaji matuta, tuwekee tu matuta ili tuepushe usalama wetu.
Pia tunakutana na mashuhuda, mmoja akiwa aligongwa na gari kwenye eneo hili na mwingine mtoto wake ambaye ni mwanafunzi naye kugongwa na gari, lakini kuweka ombi kwa serikali nini kifanyike ili kuweza kudhibiti mwendo kasi wa magari haya.
Mimi niliwahi kugongwa na gari ya jeshi katika barabara hii katika maeneo haya. Baada ya kugongwa na gari ya jeshi nikaambiwa hii ni gari ya serikali. Gari ya serikali haina bima. Kwa hiyo haina bima, kwa hiyo malipo yake ni madogo mpaka ufuatilie serikalini. Na mimi kulingana na uwezo wangu ni mdogo, sina uwezo wa kuweka wakili. Ikabidi nijitahidi kufuatilia mwenyewe, nikaenda mpaka wakili wa wale wa haki za binadamu Kinondoni. Ndio wakanifuatilia ile swala langu. Matokeo yake hatima yake, lakini nijitahidi, lakini mpaka nikaja nikaambiwa mimi sina haki.
Pia na mimi ni mmojawapo wa kufiwa na mwanangu kagongwa na gari mwenye umri wa miaka 18. Kwa hiyo namuomba Rais Samia Suluhu Hassan atufanyie msaada wa kutuwekea matuta kwa usalama wa wananchi wa eneo hili pamoja na raia wote.
Tunakutana na mwenyekiti wa kijiji cha Mbwewe Voda, anashauri ni vema eneo hili kuwekwa matuta, kwani kuna wanafunzi kutoka upande A kuelekea B na baadaye kutoka B kuelekea A. Hivyo kuna umuhimu wa matuta kwa sababu baadhi ya madereva wamekuwa hawaheshimu sheria za barabarani kama anavyoeleza.
Mtoto wa tano huyu kugongwa katika eneo hili baada ya tukio la jana. Sasa makubaliano, wananchi wameomba matuta wawekewe ili iwe kama suluhu ya ajali kupungua katika eneo hili, kwa sababu shule iko upande wa mashariki huku na majumba yako, watoto wengine wanatoka upande wa magharibi ya kitongoji hiki. Kwa maana hiyo sasa kuvuka barabara yani ni wajibu kila asubuhi watoto wavuke barabara kwenda shule. Sasa ajali ndio maana zinajitokeza kwa wingi kwa sababu ya kuvuka vuka. Wakati mwingine wale watu wa kuweza kuwasaidia hawapo, Nyakati hizi za kilimo na nini, basi inakuwa sasa watoto wanajitegemea, inakuwa sasa ni shida, lakini yakiwekwa matuta itakuwa ni suluhu ya ajali zitakuwa zinapungua. Ombi langu ni hilo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani anaelezea mikakati yao ya kiusalama ili kuweza kudhibiti madereva ambao wanasababisha ajali kwenye barabara hii kama anavyoeleza.
Matukio haya yanatokea sasa, si kila tukio, kama kila tukio litakuwa likitokea basi solution ni kufunga barabara, maana nafikiri sasa kutakuwa tunakosea. Ni hekima tu na busara pia zitumike na elimu ya kutosha, sababu wewe unayofunga barabara ni mkosaji, lakini huyu aliyesababisha ajali naye ni mkosaji.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo ni swala la kuitaka jamii iache kuchukua sheria mkononi. Huwezi kuweka askari kila kipande, kila kona awepo askari. Mimi nafikiri la msingi ni ustaarabu wa madereva na watumiaji wote wa barabara wafuate sheria bila kumuona polisi. Yaani sio tu umemwona polisi ndio unafuata sheria. Itakuwa ni jamii ambayo sasa si ya kistaarabu. Jamii ya kistaarabu inaelimishwa kuhusu sheria, inatii sheria. Lakini ukisema kwamba sasa uweke mstari polisi kuanzia hapa mpaka Moshi ili dereva aogope, haitakuwa sawa.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Pwani anaelezea mikakati yao ili kuweza kudhibiti ajali zinazotokea mara kwa mara kwenye barabara hii ya Chalinze Pwani kwenda Tanga.
Vibao vipo, alama zipo, michoro ipo.
Naam.
Sababu matuta labda ndio wako control. Ndio maana nchi angalia matuta, lakini zebra ipo pale pale mjini ipo.
Eh.
Vibao vipo mjini pale pale, na mtu akikuongea karibu na zebra hapo. Lakini sasa ikabadilika sheria nazo.
Eh.
Sheria mtu maka anaua na alipo 30 ipo 50 anarudi barabarani. Sasa sheria hiyo.
Okay.
Kwa tukiweza kurekebisha make sababu barabarani ni wadau wote. Watu watupo polisi, TANROADS, mahakama. Sawa. Tunasema kama hiyo ameua mtu lakini kaenda mahakamani alipo 70 laki faini anarudi barabarani. Ni adhabu hiyo inamfundisha mtu kweli. Wewe nenda pale sasa kuna mfungwa mtu yote ameua watu yuko magereza?
Hakuna mko.
Hamna. Hata ni watu 10 wa ajali hapo, 10 hata 200. Nenda kulipa faini.
Eh.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Pwani anatoa ni mikakati gani wanayo kuweza kuboresha mazingira ya barabara hii.
Mipango yetu mikubwa ya barabara zetu zote, sio barabara hiyo tu, zipo nyingi ambazo tunazifanyia kazi. TANROADS hatuzungumzii Mbwewe, tunazungumzia network ya kilomita 1300 yote ya mkoa wa Pwani. Ni namna gani tunashughulika na barabara zetu zote kwa upana wake. Kwa barabara zote tuna barabara kubwa kwa mfano hapa ni kama 18. Sasa kila moja ina assessment yake, kila moja ina issue zake, kila siku tuko tunakimbiliana nazo. Matuta tu ni kama solution moja, lakini solution ya ajali barabarani sio matuta tu. Ndio maana hata ndani ya TANROADS tuna kitengo maalum kabisa cha road safety Tanzania nzima.
Mkuu wa wilaya anaelezea ni jinsi gani wapo kwenye mpango wa kutatua changamoto hii ya ajali za mara kwa mara kwenye barabara hii alipohudhuria moja ya msiba wa mwanafunzi aliyegongwa Machi mosi hapa katika kijiji cha Mbwewe Voda.
Jambo kama hili linapotokea, tusichukue sheria mikononi. Leo tunasema tutaweka matuta, sawa, tumeanza kuweka, lakini je, hao madereva ambao wanaendesha hata wakiona matuta pia bado wanaendelea na kasi, mwendo kasi wa barabara. Kwa pia tunaangalia ni namna gani bora ambao tutaweza kuifanya ili angalau tuweze kusaidia changamoto hii ya usalama wa barabarani. Lakini kwa wakati huu naomba tuwe watulivu sana, serikali yenu ni sikivu na tutahakikisha kwamba tunaungana pamoja, changamoto ambazo zinajitokeza kama hivi kwa umoja wetu tuweze kuzitatua.
Kutoka hapa katika kijiji cha Mbwewe Voda mkoani Pwani, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.